Alivyogonga meza nikamuuliza, kwani unataka unipige? Nikumuuliza hivyo akainuka nami. Kanipiga makofi ya kichwa, kanipiga popote pale alipata. Sasa nikaona kuendelea kukaa nitaumia, nikainuka. Nilivyoinuka sasa, wale wengine wote walidhania ni vita. Wakaja. Clerk akanishika mimi, alafu wale wengine wakamshika huyo Ibrahim Matumbo. Sasa wakati kabla hajashikwa, Ibrahim alinivuta, alinishika hii shingo, bahati mbaya akashika hiyo rinda, akavuta hiyo nguo yote akairarua mpaka na bra akaikata. Sasa wakati nimeshikwa na clerk, ndo namuuliza clerk, anasema tutoke. Anasema tutoke, tutoke. Nikamwambia mimi sitoki, nimekuja kujadili maswala haya. Na kama kuna wengine wamekuja kivita, acha waendelee na vita, mimi nitarudi kukaa nimalize nini? Nimalize mkutano. Sasa nikiwa naongea na Clerk Twahir, alikuwa amekaa the farthest end. Alitoka huko akaja akanipiga ngumi ya mgongo karibu na hii shingo. Hiyo ngumi iliniumiza. Manake nilichukulia rahisi, lakini hata saa hii nimetoka hospitali, nimebook x-ray ili nirudi huko kufanyiwa hayo matibabu. Ripoti niko nazo, manake nilivyotoka hapa mimi nilichukua hatua ya hapa bungeni ya kisheria, nikakamilisha ya hapa, nikatoka nikaenda kuripoti issue polisi, nikapatiwa OB number, nikajaza P3, nikaenda General Hospital kuangaliwa, nikapewa matibabu ya kunituliza maumivu, nikaandikiwa, alafu nikarudi tena polisi kuandikia statement.
Ninakashifu sana hicho kitendo ambacho kilitokezea kwa Mheshimiwa Elina Mapenzi, kwa mheshimiwa kiongozi wa kike katika hili bunge. Hapo nyuma kumekuwa na intimidation za maneno, lakini hapa imefikia intimidation mpaka za kupigwa. Mimi ninakashifu hicho kitendo na ninasema hatutarudi nyuma, na sisi kama women leadership hatutakubali kitendo kilichofanywa. Na inahuzunisha wanaume wawili wakimpiga mwanamke mmoja, kisa na maana ya kuwa ametaka kurekebisha maovu ambayo yanatendeka hapa. Na tumekuwa tukijaribu kurekebisha maovu ambayo yanatendeka, mambo hayaendi sawa. Lakini kama hautaenda na vile wale walivyompiga vile wanavyotaka, inakuwa sasa wewe unakuwa ni adui. Imekuwa mpaka waheshimiwa ambao elected MCAs ambao ni wa kike, kama mtu hataendana na vile wanavyotaka, miradi yake inachukuliwa na anaanza kuwa intimidated.
Na nataka nichukue fursa hii kulaani kitendo ambacho kilitokea juzi, na nataka nizungumze hivi. Sisi kama komiti tulikuwa na sheria ya kuzuia masuala ya violence against women, GBV yenye imepita katika ili bunge. So it's very unfortunate bunge hili hili tunaona hayo masuala yakitendeka, na sisi kama viongozi wa kike haswa katika masuala ya kisiasa, ili ni swala ambalo hatutakubali liendelee, kwa sababu to me this is pure intimidation ya kuwa kwa sababu we ni mwanamke na unaongea ukweli unakuwa intimidated, ndio usiendelee kuongea ule ukweli, which is very wrong, kwa sababu the political space is for everybody regardless of gender.
Mimi kama chairperson nataka kukashifu sana hicho kitendo ambacho kilifanyika hapa bungeni, kwa sababu hii inamfanya yule mheshimiwa mpaka ana lose ile morali ya kufanya kazi, kwa sababu sasa hata sahihi ananiambia kutembea nje, yaogopa kutembea peke yake. Kwa hivyo mimi nasema kama kitendo kama hichi kimefanyika, naomba serikali hatua ifanyike, ichukuliwe, kwa sababu tumetengeneza katiba ili sote tuwe tunaweza kupata haki. Sababu mheshimiwa hata sahihi kuja hapa imebidi mtu akamlete, kwa sababu anafanya nini? Anaogopa maisha yake. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tunaomba serikali iingilie kati na haki itendeke.
Sisi ni waheshimiwa, mbali na waheshimiwa pia ni binadamu na tuko na familia. Tuko na watoto wa kike na tuko na mabibi na tuko na pia wazazi wenye ambao ni akina mama. Jambo lenye ambalo lilitokea ni la kukashifiwa sana, na nafikiri ilikuwa kati ya wale watu wa kwanza wenye ambao walikashifu. Tunalikashifu vibaya kwa sababu unapomzalilisha mwanamke unazalilisha jamii nzima.
Mwanamke ni kioo cha jamii. Jambo lenye ambalo lilitokea ni jambo baya sana, halistahili, especially lenye ambalo limetokea kwa watu wenye ambao ni leadership, wenye ambao wanafaa tuonyeshe mwongozo. Ni jambo lenye ambalo halistahili. Tunaongea kwa uchungu na wacha tuachie idara ambazo zinahusika wafanye uchunguzi, lakini haki lazima ipatikane katika swala hili.
Nataka nikashifu kile kitendo ambacho kilifanyika bunge, ambapo waheshimiwa wawili, barubaru wawili, wanaume wanapiga mwanamke. Mwanaume yoyote anayepiga mwanamke huyo ni shetani. Hata mimi mwenyewe bibi yangu akiniudhi sana, afadhali nitoroke badala ya kumgusa. Kwa hivyo hiyo tutasimama na Elina, haki ipatikane. Na nataka niambie chama cha ODM from the headquarter, waliofanya kitendo hiki ni wale ambao waliwapatia mamlaka kama majority leader ODM party na deputy whip ODM party. Hao walipewa hayo mamlaka. Tunataka tuambie chama kwamba mimi kama mjumbe wa ODM kwamba hawafai kutuongoza kama viongozi wa hapa bungeni kupitia kwa chama ya ODM.
Nani? Lakini unaona hiyo kazi, hiyo nini? Hiyo lazima.
We changao huko. Elina anaanza Grace alafu Betty.
Kuja hapa mama.
Inashika yote?
Haina shida. Inaonekana.
Hakuna cha speaker.